Tunaendelea kujifunza mengi mazuri kutoka kwa Mama Kavumo ambaye ni mtaalam wa tiba za asili. Anawatibu watu wenye magonjwa sugu, anawatibu watu ambao nyota zao zimepotea za kibiashara, kazi, mapenzi, lakini pia anaondoa mikosi mbalimbali ambayo imekuandama. Kwa hiyo nikupe habari njema kutoka kwa Mama Kavumo. Na leo ametuandalia makala ya mwendelezo wa kuzihesabu zile nyota 12. Na leo tutaitazama nyota ya ndoo. Kama unahitaji huduma hizo ambazo nimekwambia kutoka Mama Kavumo, basi mtafute sasa kupitia 0712 94 44 34. Na kuhakikishia atakusaidia sana. Sisi wengine tumemtumia ndio maana tunamuelewa. Mtafute Mama Kavumo sasa 0712 94 44 34. Haya, tuanze. Nyota ya ndoo. Hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 20 Januari na Februari 18 au wenye majina yaliyoanza na herufi K na W. Asili yao ni upepo, sayari yao ni Uranus. Siku yao ya bahati ni Jumamosi, namba yao ya bahati ni 8. Malaika wake anaitwa Kasiel na jina anayetawala Jumamosi anaitwa Abu Nuhu. Herufi yao ya Jumamosi ni Z. Rangi zao ni bluu, kijivu na samawi ya bluu. Wenye nyota ya ndoo wanatakiwa wapake nyumba zao au magari yao au sehemu zao za biashara rangi zinazotulia kama bluu au kijivu. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi za dhahabu na rangi za machungwa. Madini yao ni risasi. Manukato yao ni yale yanayotokana na mgadenia na azalea. Sasa kuna mambo muhimu sana ya kuweza kuyafahamu kwa hao wenye nyota hii. Sifa ya nyota hii ni uimara na kutoyumba. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa wachangamfu na wenye hisia. Maadili yao ni uwezo mkubwa wa kiakili, uwezo wa kuwasiliana na kuelewa mambo ya muhimu, kupenda mambo mapya pia. Lakini matakwa yao ni kujua na kuleta mambo mapya. Tabia za kujiepusha nazo ni kutojali, kutoshawishika au kutokubadilika, kuwa na mawazo yasiyobadilika. Wenye nyota ya ndoo wanapaswa washirikiane na kina nani? Nyota za watu ambao anaelewana nao ni nyota za mapacha na mizani. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za ng'ombe, simba na nge. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya nge. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya ng'ombe. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya samaki. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya mapacha. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya simba. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya mapacha. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota ya mizani na mbuzi. Siku yake nzuri katika wiki ni siku ya Jumamosi. Ishikilie hiyo. Wenye nyota hii wana kipaji gani? Watu wenye nyota ya ndoo wana kipaji cha kutoa tafsiri sahihi ya jambo lolote linalotokea wakati wowote. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Wenye nyota ya ndoo ni watu wachangamfu, wavumbuzi na wenye akili za kubuni jambo au kitu. Ni watu ambao wenye furaha wakati wote, lakini inakuwa vigumu wakati mwingine kuwa karibu nao. Ni waaminifu na wakweli na wako tayari wakati wote kutoa msaada unaohitajika. Kwa upande mwingine, ni watu ambao hawatabiriki, hasa wanapokasirika. Wanaweza kuwa wakaidi, wenye kushikilia jambo hata likiwa baya. Ni wapotevu wa nidhamu na wasiwasi. Ni watu ambao hawajali dunia inasema nini au inafikiria nini. Wakati mwingine hukataa shughuli zao za kijamii au kujihusisha katika mambo yasiyo ya maana yoyote ile. Kwa ujumla ni watu wenye roho nzuri ya kibinadamu, wanapenda kutoa msaada, pamoja na kwamba wakati mwingine wanakuwa sio dhahiri. Wenye nyota ndoo ni watu wanaopenda uhuru na hawawezi kabisa kukubaliana kudhibitiwa katika mapenzi. Mawazo yao ni miono yao inaweza kubadilika mara moja na kuwa wakaidi na wasumbufu sana. Mara nyingi ni vigumu kwao kuamini wapenzi wao, lakini wakishawaamini wanakuwa waaminifu. Ni watu ambao husema mambo bila kuficha na mara nyingi hawaeleweki kwa wapenzi wao. Katika ngono, kwa sababu ya kupenda uhuru, huwa wanapenda kufanya mambo wanavyotaka wao na hawakubali kuingiliwa. Wakati mwingine hushindwa kuelewa hisia za wapenzi wao, jambo ambalo linawafanya wapenzi wao washindwe kuwaelewa. Tutazame kwenye kazi na biashara, wenye nyota ya ndoo wako vipi? Watu wenye nyota ya ndoo ni wenye akili nyingi na wenye malengo maalum katika shughuli fulani. Ni wawekezaji asili na wenye uwezo wa kuwabadilisha watu tabia zao kutoka Tabia mbaya na kuwa nzuri. Kwa uhakika mawazo yao saa zote yanafanya kazi. Ni watu ambao muda wote wanafikiri njia mpya na za uhakika za kutekeleza wajibu wao na kikazi. Kazi zao wanazozifanya kwa upole na uhakika. Pamoja na kwamba wanafanya kazi kwa bidii, mara nyingi huwa wanaonekana hawajafanya kitu au sifa huenda kwa watu wengine. Watu wenye nyota ya ndoo ni wenye mawazo ya ubunifu na wenye kugundua njia mpya na zenye uhakika katika kazi. Kazi zinazowafaa ni za uhandisi wa umeme, kompyuta, utafiti wa sayansi, utabiri, huduma za jamii na utafiti wa mambo ya kale. Watu wenye nyota ya ndoo wanatakiwa wavae nguo za mitindo zilizoshonwa kwa ustadi. Nguo hizo ziwe za rangi ya kijivu au kijani iliyoiva, lakini kitambaa kiwe cha kitani au cha ngozi. Nguo ziwe ni suti na ziambatane na saa za mikononi. Magonjwa yanawasumbua wenye nyota ya ndoo. Nyota hii inatawala kifundo cha ugoko. Wenye nyota hii wana mawazo mapana ya kufanya mabadiliko ya dunia, na hii inawasababisha wajisahau hasa katika afya zao. Mara kwa mara hupata matatizo ya kuugua. Kutokana na ubishi wao, mara nyingi wanakuwa wabishi kupokea ushauri kuhusiana na hali zao za kiafya. Matatizo yao makubwa yanasababishwa na kuchoka kwa misuli kutokana na kazi nyingi. Kwa kawaida ni wagonjwa wabishi wasiopenda ushauri. Wanapofanya mazoezi wanashauriwa wasiwe na hasira, kwani hiyo inawafanya wajiumize au wapate ajali ndogo ndogo, hasa sehemu za miguu, ugoko, vifundo na uvimbe katika sehemu hizo. Vilevile matatizo yao mengine ya kiafya ni mzunguko wa damu na mishipa ya miguu. Kuna vyakula ambavyo wanapaswa kuvila, miji ama nchi ambazo watakuwa kuzitembelea wenye nyota ya ndoo. Wanashauriwa wapende kula vyakula au matunda yafuatayo ambayo yanatawaliwa na nyota zao: vyakula vya nazi na nyama aina zote. Vilevile wanapendelea kula viazi vitamu na samaki gamba. Ila kupata mafanikio ya kinyota kwa wale wenye uwezo, wanashauriwa aidha waishi au watembelee nchi au miji ifuatayo inayotawaliwa na hiyo nyota yao. Nchi hizo ni Sweden, hapa Afrika kuna nchi kama Zimbabwe na mji wa Hamburg ule Ujerumani na nchini Urusi. Sasa mafusho ya ndoo ni Miatun Saila. Unachomwa siku ya Jumamosi saa 12 asubuhi hadi saa 1 asubuhi na saa 7 mchana hadi saa 8 mchana. Kupata maelezo ya kina na namna ya kusaidia kuisafisha nyota yako kama una nyota ya ndoo, basi mtafute Mama Kavumo, atakupa msaada wa kiafya kwa njia za asili, kwa matibabu ya asili. Lakini pia unasumbuliwa na mizimu ya kwenu ambayo haikutakii mema, inakutesa, mtafute Mama Kavumo. Magonjwa sugu ya kuishi wewe, mtafute Mama Kavumo, atakusaidia kwa uzuri sana. Mpigie simu namba 0712 94 44 34, 0712 94 44 34.